Sasa karibuni tena. Sehemu hii ya pili ya video hii inazungumzia sasa kujiunga na RSA Tanzania. Lakini kwa wale ambao walikuwa hawajaona video ya kwanza, video ya kwanza tulizungumzia maana ya Road Safety Ambassadors ni nini, kwamba balozi wa usalama barabarani ni taasisi ipi na balozi anafanya mambo gani. Kwa kurudia tu tutasema kwamba balozi anafanya kazi kubwa tatu. Anaelimisha jamii kuhusiana na masuala ya usalama barabarani, anakemea pale ambapo kuna matukio hatarishi barabarani au kuna uendeshaji mbaya barabarani, lakini vile vile pale ambapo hali inazidi, yule ambaye anaambiwa asikii anaripoti, balozi huyu ataripoti haya matukio kwenye namba ile ya polisi 0682887722, 0682887722, au kama barabarani kutatokea moto au gari itakuwa imewaka moto, basi atapiga simu 114. Sasa huyu tayari ni balozi wa usalama barabarani ambaye anafanya kazi hiyo, lakini pia akiwa nyumbani tunasema anahamasisha familia yake kuzingatia utamaduni wa usalama barabarani. Ina maana kwamba kama ni watoto wanapovuka barabara wafuate taratibu zipi za kuvuka barabara, wasikimbie. Kama ni wanasafiri wafunge mkanda, au kama yeye mwenyewe anaendesha gari anahakikisha abiria wake wote wamefunga mkanda. Kama anatumia bodaboda anahakikisha kwamba wote wanavaa helmet. Lakini vile vile hata kama anaondoa gari yake hawezi kuondoa kizembe kizembe, lazima atakagua, ataingia, ataangalia uvunguni mwa gari, nyuma ya gari, ili asije labda akamgonga mbwa au kama mtoto ameingia kule chini. Kwa hiyo ni kuzingatia zile taratibu za kiusalama. Na huyu ni balozi ambaye anaona, ni mtu ambaye anaona kwamba yeye ana jukumu la kuhakikisha anakuwa salama barabarani kabla hata ya polisi. Polisi awe ni mtu wa pili tu, na ndio huu unaoitwa utii wa sheria bila shuruti. Utii wa sheria bila shuruti ina maana ni wewe mwenyewe unaamua kutii sheria, lakini utii wa sheria na shuruti ina maana unalazimishwa tu wewe mwenyewe upendi. Sasa kujiunga na taasisi yetu RSA Tanzania, unajiungaje? Sasa kwanza kabisa, ili uone tunafanya vitu gani, unakaribishwa kwenda kwenye group letu lililoko Facebook linaloitwa RSA Tanzania. Wewe andika tu RSA Tanzania, search, omba kujiunga, tutakuruhusu kwamba sasa unaweza ukajiunga, tutakuapprove. Lakini vile vile unaweza wengine baada ya kuona kazi iliyopo kwenye ile group, unaweza ukaunganishwa kwenye group zetu za WhatsApp. Kuna group letu la Telegram, tuna group nyingi sana, tuna group za taifa, tuna group za mikoa, tuna group za kanda. Lakini utaratibu rasmi ni kujaza fomu. Ukijaza fomu utalipa, kutachangia, utatoa mchango wa shilingi elfu, inategemea na fomu inasemaje. Kuna wengine kwamba mchango wa shilingi 10,000, kitambulisho shilingi 5,000 na labda mchango wa kila mwezi shilingi 3,000. Hizi hela zinasaidia kuendesha shughuli, kwa maana ya kuandaa machapisho, kulipia ofisi, umeme, sijui maji, kama yanahitajika yale mabango, kamera zile zinazotumika kwenye matukio mbalimbali. Kama taasisi ina gharama za kujiendesha, kwa hiyo hizo fedha huwa zinatumika kwenye mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa utajaza fomu. Ukishajaza hiyo fomu kama utaipata wapi kwanza hiyo fomu? Kule Facebook inapatikana, lakini unaweza ukaandika kwenye email yetu ya rsatza@gmail.com, rsatza@gmail.com, au unaweza ukaomba utumiwe kwa WhatsApp, au unaweza ukapakua kutoka kule kwenye sehemu ya files ya grupu letu la RSA Tanzania. Na vile vile unaweza ukafika kwenye ofisi yetu iliyoko pale Makumbusho, kituo cha mabasi, au ukapiga simu kwa watu mabalozi ambao wanafanya kazi hii ya kupata hizi fomu. Kwa wale walioko Dar es Salaam, za kutoa fomu. Kwa wale walioko Dar es Salaam unaweza ukampigia Balozi Irene Mselemu kwa namba 0715 588 353, 0715 588 353, au unaweza ukampigia Balozi Salha Msonga kwa namba 0715 581 047, 0715 581 na 047. Kwa hiyo ukishapewa hiyo fomu unajaza, unaambatanisha kiambatanisho chako, kama ni kitambulisho, kama ni driving license, kama ni passport, kama ni kitambulisho cha kupigia kura. Ile fomu unaweza ukaskani ukaituma kwenye online, alafu baadaye tutakutaka ile fomu uje uilete face to face, yani utupe mkono kwa mkono, ili tukufahamu mwenzetu kwamba ni balozi wa wapi. Exception itakuwa kwa wale ambao wako mbali sana, kwa mfano wako nje ya nchi.
Sasa kwa wale wa mikoani, sio lazima uje Dar es Salaam. Tuna viongozi ambao tutawatambulisha kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Tuna viongozi Arusha, tuna viongozi Tanga, tuna viongozi karibu kila mkoa tuna viongozi. Kwa hiyo utapata fursa ya kuonana na hao viongozi. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine nzuri ya kuonana na mabalozi wenzako. Kwa hiyo faida ni nini? Hamna faida ya moja kwa moja hasa, lakini ni ule mchango wako wewe katika kuimarisha usalama barabarani. Faida iliyopo nyingine ambayo sio ya moja kwa moja ni kwamba unafahamiana na watu wengi, unatengeneza network, unatengeneza marafiki kokote unakokwenda utakuwa wewe unafahamika. Lakini pia unapokuwa balozi, hata ukiwa na shida barabarani sehemu yoyote, ina maana taasisi itakuwa tayari kufika pale. Kwa mfano ni usiku, umeharibikiwa na gari, tutamtuma mtu labda sehemu fulani, au tutakuombea ulinzi au ili uweze kusaidiwa. Kwa hiyo unakuwa uko in touch na mabalozi wenzako. Lakini vile vile tuna social events. Tuna group letu inaitwa RSA Social Group, ambako kama mtu amefiwa, labda kama mtu ana harusi au kama mtu ana kitu fulani, basi huwa tunasaidiana kupitia group hilo, ambako kuna sherehe mbalimbali huwa tunafanya, kwa mfano chakumbu, tunafanya kule chama cha kutafuna mbuzi na kadhalika. Kwa hiyo kuna mambo mazuri sana huko RSA, karibu sana. Kwa hiyo ni unapojitolea kwa ajili ya usalama barabarani ni sawa tu na pale ambapo unatoa mchango kwa ajili ya watoto yatima, unatoa sadaka kanisani, kwa sababu sisi tunaamini kwamba RSA ni ibada. Na kila kitu kwa RSA kiko wazi, mahesabu na kila kitu, mhasibu tunakaguliwa, tuna taratibu za fedha, kila system na kila unachouliza kina maelezo ambayo unapewa na unashirikishwa katika kuamua. Kwa mfano tunapokuwa na wiki inaenda kwa usalama barabarani, tunasema jamani, tunahitaji tuwe na tufanye kitu gani na kitu gani, tunakubaliana wote, tunafanya kitu hiki, tunatoa michango, tunafanya sherehe kwa mfano, au tunawezesha ile shughuli inafanyika. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunayafanya katika taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani. Kikubwa ni wewe unajitolea kwa ajili ya kuhakikisha barabarani kunakuwa salama, unawaelimisha wengine. Kwa hiyo maelezo zaidi kuhusiana na tunachofanya na maswali mbalimbali basi mtayapata kupitia ukurasa wetu ule wa Facebook na grupu letu lile la Facebook wa RSA Tanzania. Karibuni sana. Huu ni mkakati wa kwanza kabisa na wa aina yake wa wananchi kushiriki moja kwa moja kwenye shughuli za usalama barabarani. Kwa hiyo kama unaguswa moyoni kwamba nadhani ajali zimetosha, ajali sasa basi, usiishie tu kunyosha kidole kwa madereva au kunyosha kidole kwa serikali. Jinyoshee wewe kwanza kwamba hivi mimi nafanyaje kuzuia ajali? Napunguzaje chance ya kutokea ajali barabarani? Sasa moja ya njia ni wewe kutembea kwa kuzingatia, kwa kuwa makini, kuchukua tahadhari barabarani. Na nyingine ndo hii, kushirikiana na sisi wenzako ambao na sisi tuna moyo kama wewe wa kuona kwamba ajali zinapungua barabarani. Sasa mabalozi wetu wakiwa barabarani, akipanda kwenye basi anasafiri kwa safari zake tu binafsi, anasimama, anatoa elimu, anaelekeza abiria kufunga mikanda, anaendelea na safari yake. Akiwa huko barabarani, akiona kuna dereva ana overtake sehemu ambazo ni hatarishi, anapiga picha, anatuma kwetu sisi, tunatuma kwa askari husika, askari yule anachukua hatua. Kwa hiyo tunapokea picha na matukio kutoka sehemu mbalimbali Tanzania. Na in fact RSA wakati mwingine tunakuwa wa kwanza kupata taarifa za barabarani kuliko hata polisi. Tunawasaidia sana polisi katika hili. Inaweza ikatokea ajali sehemu ambayo polisi hawajui hata masaa matatu yanayofuata, lakini kupitia RSA polisi wanajua, kwa hiyo wanaweza kwenda kutoa msaada. Na kama ajali inahitaji uokoaji, tunawajulisha fire mara moja. Kama inahitaji TANESCO, tunawajulisha TANESCO mara moja. Kwa hiyo ni wananchi ambao tumejitolea akili na nguvu zetu na rasilimali zetu kwa ajili ya usalama barabarani. Sio kila kitu lazima umeki bwana. Sio kila kitu lazima umeki. Hata huko, kwa sababu Mungu amekujalia vipawa mbalimbali. Huko mbinguni kuja kuulizwa, hivi wewe vipawa hivi alivyokujalia binadamu ulivitumiaje kwa faida ya uwepo wako duniani? Tusema nilikuwa nalisha tu familia yangu vizuri, nilikuwa nafanya ni. Hapana. Wakati fulani usijiangalie tu wewe, iangalie jamii nyingine, jitolee kwa ajili ya watu. Sio lazima kila kitu wewe unameki. Kwa hiyo sisi hapa RSA Tanzania tunajitolea. Kwa karibuni sana. Nikiwaaga kutoka hapa RSA Tanzania, mimi ni mkurugenzi wa elimu, habari na mawasiliano wa umma katika RSA. Najulikana kama RSA Admin 1. Tunasema kwamba usalama barabarani ni jukumu letu sote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.